Kwa sababu wewe kwa Yesu wako Kristo ndiye Yehova si mwaminifu, hata kama useme amina. Haleluya! Imekuwaje wewe unateseka? Kwa nini? Na wakati umemwamini Jesus only, na ule Jesus only, yeye anasema ameweka agano juu ya kuwapa utajiri wale waliomwamini. Wewe umwamini nani? Kama umwamini Jesus only,
Ndio.
ile agano la utajiri, kwa nini kwako halijatimia ahadi hiyo, patano hiyo?
Amina. Amina.
Kwa nini kwako haijafika? Kwa nini kwako haijatimia?
Amina.
Shida kwako wewe si mwaminifu.
Amina. Amina.
Leo badilika, tengeneza uaminifu mbele za Jesus only, tengeneza unyenyekevu, tengeneza unyenyekevu, utiifu na uaminifu, uone utajiri leo utakapoachiliwa juu yako.
Amina.
Pigie makofi baba mzee wa Yesu. Twende msomaji wangu, tuendelee.
Moja kwa moja, kwa kuwa ulikuwa ni utajiri wa kutoka kwa Mungu. Nukta.
Unaona eh?
Amina.
Utajiri waliokuwa nao uliambatana na heshima moja kwa moja, kwa kuwa ulikuwa ni utajiri wa kutoka kwa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo utajiri utokao kwa Jesus only unaambatana na heshima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utajiri utokao kwa Jesus only unaambatana na heshima, lakini utajiri huu utawafuata watu wale watiifu, waaminifu. Ukiwa mwaminifu na mtiifu kwa Jesus only, utajiri huu utakapokuja kwako utaheshimika. Hata kama ulidharauliwa, hautadharauliwa tena. Utajiri wa kishetani, utajiri wa giza, mwisho wake ni mbaya, mwisho wake ni aibu. Haleluya! Tena unakufa haraka, unaharibika haraka, lakini utajiri udumuo ni utajiri unatokea kwa Jesus only. Muumini akipewa utajiri ule lazima aheshimike. Wangapi wanahitaji kuheshimika? Kumbe wengi wanahitaji kuheshimika.